Itakusaidia. Na hii kitu hii nadhani ngoja nirekodi ili nije nishare na wengine. A good way ya kubacktest. Ukishamaliza, yani kama ndo mtu ambaye sasa unatafuta msingi, sawa? Kwamba okay, mimi nimetoka labda kwenye mafunzo, nataka sasa nitafute msingi wangu. Naanzaje backtesting? Kwanza, cha kwanza inatakiwa usibague pair, kwa sababu wewe bado hauna msingi. Maana yake nini? Kwa mfano hizi trader view, hizi trading view hizi zinatuofa vitu vingi, zinatuofa hizi mark. Unaziona hizi mark? Zinatuofa hizi mark za blue, kijani, nyekundu, sijui nini. Hizo zitakusaidia. Sasa zitakusaidia vipi? Kwanza utakiwi kubagua pair. Nachomaanisha ni nini? Unatakiwa kutrade kila pair au kufuatilia kila pair ili mwisho wa siku sasa uwe unajua kwamba mimi kwenye pair zangu labda 20 nimepata pair zangu 10 ambazo zimeingia kwenye mchujo ambao labda sasa kwa sasa hivi naona zinakubali sana vitu vyangu ambavyo mimi navifuatilia. Kadri unavyoendelea zile 10 utazichuja tena kwamba kwenye hizi pair 10 nilizobaki nazo tano nimeona zinakubali sana. Hivyo hivyo ndo mpaka watu unakutaga wanabaki na pair moja au wengine wanabaki na tano, wengine wanabaki na sita, wengine wanabaki na ngapi. Yaani anakuta ye anachokiangalia ni kwamba strategy yangu pair gani zina respect kwa asilimia kubwa sana. Tunapoizungumzia asilimia kubwa, labda let's say umechukua trade 10 kwenye pair moja, ila kwenye losing umelose moja au mbili au tatu, nyingi sana tatu. Kwa hiyo una asilimia 70 win rate yako kwa hiyo pair. Unanisoma? Labda mwezi mzima pair hiyo hiyo moja umechukua, labda tuseme kwa mwezi mmoja, labda pair hiyo hiyo moja umechukua trades 15 kwa pair moja, either scalping, whatever. Unakuja kuangalia, je, kwenye hizi pair kwenye hizi nanili 15 sasa win rate yangu ilikuwa kiasi gani? Unakuta tena labda ni asilimia 70 au tuseme 80 au 60. Direct hii pair kwa asilimia kubwa inakukubali. Kwa hiyo hiyo ndo unakuja kuinote pembeni, okay, kwa pair zangu zote nilizokuwa na trade, ya kwanza labda kwa sababu imenipa win rate kubwa, na iandika labda ni XAUUSD. Sawa. Lakini hapo simaanishi kwamba mwezi mzima uta trade pair moja. No. Opportunities zinakuwa tofauti tofauti kutokana na pair. Lakini sasa ili uje ujue ni progress gani ulikuwa nayo, you have to note, you have to write down. Lazima uandike kila unachokifanya. Leo Jumapili nimefanya breakdown ya wiki nzima. Kwenye wiki nzima nasubiri pair zangu saba au 10. Si unafanya backtesting? Yaani hapo bado hujaanza kutrade. Si unafanya backtesting pair zangu saba. Kwa hizi pair saba nitaangalia hii wiki zitamove vipi. Sometimes unaweza ukawa Jumapili umeitarget price ije humu, kwamba Jumatatu ikifunguliwa price ije humu ndani, lakini Jumatatu price inaweza ikakataa ikakufomia new structure. Kwa kama itaform new structure, you have to shift. Una shift kwamba hii ilikuwa ni area ambayo nilitegemea Jumatatu ije, but Jumatatu imenipa tena structure mpya, kwa nita shift. Lakini hapo ni kwa hizi sasa za intradays, kwa sababu kama ni weekly, maanake weekly haiwezi kubadilika kwa Jumatatu tu. Ushanielewa? Kwa hapo tunapokuwa tunaongea swala la intraday. Umenisoma? Kwa kadri unavyokuwa na shift na shift na shift, unakuja kujikuta kwamba entry yako baadaye ya kuja kuchukua huku target hiyo wiki inavyoanza, uchukue humu, labda umechukua hapa trade yako moja, una note kwamba hii pair ilikuwa inatakiwa labda hivi nilitarget kwenye price hii, lakini price imegoma, kwa hiyo price yangu nimeichukua hapa na trade labda imeenda opposite au imeenda sahihi. Una note loss, una note, unaandika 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 unaandika, mwisho wa siku wiki yako inavyoisha unakuja kurudi kwenye zile trade zangu saba ambazo nilikuwa nimezipata toka Jumapili nilivyofanya analysis. Kwenye saba nimewin tano, kwenye saba nimewin nne, kwenye saba nimewin sita. Hapo unaanza kuona okay, poa, kwa au ilikataa AUD ilikataa kwa kigezo gani? Unaanza kufuatilia kwa nini nilifeli, wapi sikuzingatia nini. Hapo sasa ndo lazima utarudi hata pia kwangu bana, kuna kitu nilikipitia hapa lakini naona kimenikataa, em nielezee hapa, labda unahisi ni nini kimetokea. Umenielewa? Kwa hiyo ya kufanya analysis ya weekly pia inaweza ikakusaidia kwenye backtesting yako, lakini issue kubwa ambayo nilikuwa nakuelezea ni kwamba utakiwe kuchagua pair, nikimaanisha kwamba kwa mfano sasa hivi wewe unaanza sasa, utaingia nanili yako, utaandika labda AUD. Kwa utachukua pair za AUD at least tatu, utaingia pair zinazomfuata A B C D E Euro, utachukua pair at least tatu, utaingia GBP, utachukua at least tatu, utaingia USD, utachukua at least tatu, utachukua sijui nini, yani mpaka wewe uone kwamba au yani at least manake ni kuanzia tatu, kwa hiyo inaweza zikawa nne, whatever wewe utavyoona kwamba inaweza ikawa sawa kwako, lakini at least tatu. Kwa hiyo utajikuta una pair zaidi labda hata tuseme ya labda 15 au 10 na tuseme kwenye hizo pair sasa wiki nzima unazianalyze zote, yaani unaangalia zina move vipi, wapi naweza nikapata type 1, wapi naweza nikapata type 2, type 3, type 4, 5, 6, 7, wapi utapata entry. Unaangalia hivyo, una backtest pair zote za AUD, una backtest pair zote za sasa hapo unakuwa pia unafanya backtesting kuangalia za nyuma zilifanyeje, lakini pia unafanya forward testing kwamba sasa hivi naona AUD imenipa area of liquidity ya daily, so mimi nasubiri price yangu humu inipe either type 1, type 2, type 3, type 4, type 5, type 6 au type 7, whatever. AUD umesha analyze pair zako zote, labda umepata okay, unaweza ukaanza AUD ya kwanza labda ukakosa area ya kufocus nayo, ukaenda ya pili ukapata, ya tatu ukapata. Umeona, utanote kwamba AUD yangu leo nitachukua AUD USD, nitachukua AUD JPY, hizi nimepata sehemu ya kuconsider. Sasa hapa ndo tunaanza kuzitenga kwa mafungu kwa kutumia hizi mark. Kwa mfano, unajua kwamba AUD USD amekupa area of liquidity lakini bado hajarudi humo ndani. Hii utamwekea mark yake either blue, kwamba blue utaziweka kwamba ni pair ambazo zimeshanitengenezea AOL lakini still bado hazijaja ndani. Kwa tayari tu una area of liquidity lakini still price hazijaingia. Lakini hiyo maana yake utaipa blue kwamba AUD USD labda utaipa blue kwamba hao ni yani, kwa hiyo hata kama ni Euro JPY umeiona imetengeneza area of liquidity ya daily, let's say unataka uje we consider this area kama area of liquidity yako, utaipa blue. Kwa hiyo utakuja kwenye blue yako hapa, labda ukija blue yako unakuja kukuta blue zako zote. Kwa blue zako zote hizo ndo za kuconsider za kwamba hizi zote zimenipa area of liquidity, lakini bado hazijafanyaje, hazijairudia.
Hazijarudia hapo.
Yeah. Kwa hiyo hilo ni group la kwanza kwamba hawa wote wana area of liquidity lakini still maybe hawajaja. Lakini sasa endapo pair ambayo ipo kwenye blue mark yako, sawa, blue mark yako umeiona imeshaingia within the area of liquidity, kwa hiyo unataka usubiri reaction. Yeah, price itanipa either type 2 au type 3, type 4 au type ngapi, una change mark kwamba imeshaingia ndani kwa either price tayari imeshafanya change of character inside formation, manake tayari ni type 2. Kwa unasubiri price yako ije humu ndani kuchukua hiyo type 2, una change mark, unaitoa kwenye blue. Ngoja nirudi kwenye watch list ili isichanganye. Unaitoa kwenye blue unaipeleka kwenye red au rangi yoyote utayoipenda wewe. Kwa hiyo unakuwa unajua okay, huyu alikuwa mwanzo kwenye blue but right now mimi nikitaka kumpata nitakuja kwenye nini? Red list. Kwa hiyo nina Euro USD. Kwa hiyo Euro USD kwa red list yangu inayoniambia mimi na pia nahisi hii sijui nakubali kuirename, naona wanakataa hawa, lakini nani TradingView nadhani ilikuwa unaweza sijui kuirename kama sikosei.
kama sikosei. Umeona? Unakuja kwa sababu umeshajua Euro USD yangu ni red, kwa hiyo unakuwa unajua okay, Euro USD tayari amesha ni offer entry. Ameshanisoma. Kwa mimi ninachosubiri ni price yangu kufika kwenye entry. Au Euro USD tayari ameshaingia kwenye area of liquidity tayari, sasa nasubiri reaction. Unaweza ukampa rangi nyingine. Sasa hiyo ukumbuke, hii nyekundu tumeweka kwamba yeye tayari ameshatupa area entry kabisa, si ndio? Lakini sasa unaweza ukakuta kwamba tayari ameingia kwenye area yangu ila hajanipa reaction bado. Unaweza ukampa rangi nyingine, ukampa labda kijani. Kwamba wewe unakuwa unajua nikija hapa nina green list, nina red list na nina blue list. Blue list zile zote zilizonitengenezea area of liquidity ila hazijaja kwenye area, hazijarudi. Lakini red list zimeshaingia na zimenipa reaction, ila green list zimeingia ila bado hazijanipa type yoyote ya entry ninayoijua. Kwa hiyo hapa wewe itakuja kukusaidia kwamba hata kama una pair 10 au 15 utakuwa unajua kabisa bana, nikiongelea green list ni list ambayo najua price nasubiri reaction. Kwa hiyo hata ukiwa unakuja hapa unaweza ukakuta kwenye green list una pair zako nne au tatu. Kwa hiyo zote unakuwa unajua kwamba bana, mimi inanisaidia kufocus. Alafu zingine ambazo hujaziwekea color, hata kama una pair milioni hapa kwenye watch list yako hapa, hata kama ziko milioni hapa ambazo hujaziwekea color, unakuwa unajua hizo hazijaniofa chochote. Si umenielewa? Kwa sasa kwa wewe ambaye sasa unaanza kwamba ndo naanza sasa kutafuta msingi, hii inaweza ikawa njia nzuri sana wewe ya kukusaidia kubacktest, kwa sababu pia utabacktest pair nyingi na utaona kabisa progress yako kwamba ninapigwa sana au ninapata profits, hata kama ni una backtest tu, yaani utaona kabisa kwamba bana kwenye trades zangu hizi ninazozifanyia forward testing za sasa hivi nimefanya forward testing trades 7 kwa wiki, lakini nimewini tano. Progress yako unaiandika ili mwisho wa siku ume backtest au ume forward test miezi miwili mitatu, mfano unakuwa una ile rekodi nzima ya hiyo miezi. Kwa hiyo unakuwa unajua hata win rate yako ni kiasi gani, win rate yako iko upande gani, losing au sababu kuna watu unakuta mwezi mzima ka backtest kwenye pair 20, let's say pair 20 kawini pair tuseme 13 au 15 mfano, sawa. Lakini mwezi unaokuja, sawa, unanisikia? Mwezi unaokuja mwanzoni tu, mwanzoni tu unakuta anapigwa pair labda tano, afu anakwambiaje, da mwanangu, mimi bado sana.
Nakusikia.
Huyu hana rekodi, hana rekodi. Wewe umeshatoka kuwini pair 15 au 13, umelose tano za kwanza, wewe hauna rekodi, wewe upo sahihi kabisa, kwa sababu always huwezi ukawa na pair saba kawaida. Saa sometimes inatokea pair saba au pair 15 ukawini zote, never. Sometimes inatokea kweli, unakuwa labda okay, poa, umewin, lakini sio kila siku utawini zote. Unanisoma? Unatakiwa tu ile rekodi uwe nayo kwamba okay, poa, sasa hivi nimeanza wiki yangu vibaya, nimepata loss tayari trades tatu, lakini nyuma nikiangalia mafaili yangu yanavyoniambia, oya, niko na progress nzuri, kwa sababu sikudanganyi, kuna wiki mi naweza nikakaa sipati trade wiki nzima, au napata hata Ijumaa kabisa sipati trade, au kwa wiki naweza nikaingia trade tatu nne, nikapigwa mbili nikapata mbili, au nikapigwa moja nikapata tatu, au yani nikakosa kabisa trade. Ipo wiki inatokea. Umesoma? Sio kila siku tu utakuwa correct, correct, correct. You are not God, bro. Wewe sio Mungu. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo rekodi, yale maandishi yatakuguide. Leo nimepata loss 10, lakini nishawahi kuwini huku nyuma, mwezi ulioisha nimewini pair 50.
Trade za 50. Kwa hizi 10 maanake kuna kitu nimeanza kutoka kwenye msingi, niangalie nyuma nilifanyeje. Unanipata?
Yeah.
Sasa kadri unavyoenda ndo pia ndo maana nimekwambia pia kadri unavyoenda unaanza kujitengenezea kwamba kwenye pair zangu tatu za AUD, zile ambazo nilizitenga za AUD, naona moja ndo inakubali sana, labda AUD USD. Em, ngoja hii niiweke pembeni. Kwenye pair zangu za euro naona hamna hata moja inakubali, ngoja niachane nazo. Kwenye pair zangu za GBP naona mbili zinakubali, ngoja niziweke pembeni. Unajikuta unafanya mchujo kutokana na rekodi uliokuwa unaandika. Unavyofanya mchujo unajikuta kwenye pair 10 tena au tuseme pair 20 umebaki na pair ngapi?
Pia hata 10. Halo?
Umeona? Kwenye pair zako 20 ya kuna fundi hapa aliniita. Nasikia kwenye pair zako 20 unajikuta labda umebaki na pair 10 kwa sababu umefanya mchujo kutokana na rekodi uliokuwa nayo kwenye daftari lako, kwamba daftari linakwambia AUD USD una au AUD JPY una historia mbaya, kila trade unayochukua kwenye trade 10 labda umewini nne. Kwa hiyo hii tayari pasenti yako ni 40, win rate ni 40, still sio kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukampunguza, labda una shida, unawini sana hiyo pair kwa shida, unampunguza, unabaki na pair chache, na kwenye hizi 10 mwisho wa siku tena lazima utapungua tu, kwa sababu utakuja kukuta tena pair fulani ambayo ulikuwa unaiona una win rate nzuri inaanza kutoka, labda kwa mwezi huu naona hii pair sana imenitoa sana, utatoka, utakuja kubaki na pair ambazo unaona yani kwa 100% una uhakika mkubwa wa kuwin win rate yake kwa hiyo pair tu. Ukichukua trade labda tano kwa mwezi, mfano kwa pair moja tu ukachukua trade tano kwa mwezi, una uhakika wa kuwini nne. Umelose sana tatu, utajikuta lazima win rate yako inacheza 70 70 80 70 80. Hizo ndizo utazokuja kukaa nazo sasa muda wote, kwamba mimi hizi zitakuwa ndo pair zangu mama, lakini simaanishi kwamba kuna siku hizo pair zako tano zote upati reaction au upati chochote. Utarudi kwenye pair zako za nyuma kuangalia na zenyewe zina vipi, umesoma? Lakini hizo tano zinakuwa mama, ndo kama tegemezi sasa, yani hizi mi ni lazima nizitrade. Ushanielewa, eh? Yeah. Kwa hiyo hiyo njia inaweza ikaja kukusaidia pia kwenye upande wa backtesting.
Nakupata.
Nadhani umenielewa sasa.
So which one is better, backtesting ama forward testing?
Zote. Backtesting itakufanya ujue tabia ya pair, kwa sababu utakuwa unarudi kwa kwa hiyo hii euro kila ikitengeneza kitu kama hiki, change na formation inaingia. Okay, hiyo ni backtesting imekwambia. Forward testing utakutana na hichi kitu tena utakifanya. Backtesting na forward testing zote zinategemeana. Forward inakuonesha ni mtihani. Backtesting ni somo, inakufunza. Back inakufunza. Forward yani inakuchallenge. Umenielewa?
Mm.
Yeah. Kwa lazima ufanye zote. Kwa kama wewe leo unaweza ukaamua, kwa mfano mimi naweza nikarisk wiki nzima naangalia tu pair, huwaga ipo kila mwezi, lazima nifanye hivyo. Na risk wiki nzima, si trade, siingii sokoni, labda nakaa tu naangalia movement, price inakaaje. Unaweza ukanikuta tu nimechill, naangalia price ina move vipi tu, yani ina move vipi tu, ili kujua je, kwa sababu kila siku mimi ninaamini hawa market makers wanatengeneza njia za kutukwepa. Umeelewa? Lazima wanatengeneza. Kwa hiyo kuna siku na wewe unajirisk, unasema "Hebu ngoja nione price ina move vipi." Mimi kile kitu ambacho nilifundishwa na blaza yangu kabisa kabisa, oh dogo, yani hiki kitu Kipindi hiko bado natumia line charts. Umeona kipindi hicho, na ni njia ambayo pia mimi mwenyewe naweza nikamshauri. Kwa mfano ukiangalia zamani Oanda alikuwa achezeshi candle hivi, na alivyoanza kuchezesha candle watu walimuhama Oanda wengi, lakini kadri unavyokaa na Oanda chart, unavyoiangalia inavyotengeneza candle, unakuja kuona kumbe ni yale yale. Kwa hiyo nikikuta hii candle ya blue, hii nyeusi ya bullish ndo imeanza juu, kwa hiyo mimi change yangu lazima niimarkie hapa. Mfano kama hii wiki ingekuwa fupi, nitakiwa niimarkie hapa, na kama ni break of market structure ya body to body, siwezi kuweka hapa, nitatakiwa niweke hapa kwa sababu huyu ndo kaanza. Yani kadri unavyoangalia tu chart unaanza kupata ile tabia, okay, kumbe hiki kitu kiko hivi. Kwa hata siku nikianza kuwa na izingatia, sitoizingatia kama nilivyokuwa nazingatia zamani.
Zamani.
Pata mzee wangu. Kwa hiyo yani pia sometimes hata usipo trade ukakaa unaangalia market, kikubwa tu we make sure unakuwa sokoni karibia kila siku. Yaani wewe angalia, tumia muda mwingi kukaa na soko, jaribu kuchambua hapa na hapa na hapa, lifanye likuzoee. Mimi naamini kuna pasenti kubwa utakuja kuipata mbeleni. Niamini. Umenipata, eh?
Okay. Yeah, nimekupata. Swali la mwisho la kwangu. Kwenye hizi nani volatilities, ni pair zipi ambazo at least zina behave kama nani, zina behave kama pairs?
Index, step index, volatility 50, volatility 25, volatility 25.
Ah, okay.